Kati ya lengo, shauku na matamanio. Kuna goals, kuna dreams na kuna wishes. Kama una jambo unatamani siku moja utimize, wewe una matamanio. Mimi ipo siku tu nitanunua gari, ipo siku tu nitajenga, ipo siku tu nafanya kama wao. Yaani mimi siku yangu ipo. Ukiwa mtu wa hivyo, wewe una matamanio, you have wishes. Na usually wishes huwa hazitimii. Kama una malengo ukasema na malengo mengi sana mimi, malengo mengi huwa hayatimii. Lengo lazima liwe na specific, liwe kitu kimoja specific, lipimike pia, lifikike pia, liwe na wakati maalum, na ujue unaanzia wapi, utaishia wapi, ukianzia lini. So kama una kitu fulani umeandika sehemu, mimi nitaanza biashara tarehe fulani au nitaanza biashara fulani, hujasema lini, wapi, tarehe gani uanze, tarehe gani utimize. Brother Kevin umeongea kitu, walisema before 30 watafikisha malengo yao, na wengi wamefikisha. Yunge ni rafiki yangu, unachokisema ni kweli. On my side na malengo yangu, na nimesema na nimesema yanatimia. Nilisema siingia 40, sasa hivi na 39. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, peleka juu namna hiyo ya. Mimi sasa hivi na 39, sijui inaonekana hivyo, sionekani hivyo, 39 nakaribia 40. Nikiingia 40, msiniulize niliahidi nini, nadhani mtakiona, you will see it. Hapa nilipo nimevaa brand ya kampuni yangu. I'm the founder of this company and CEO. Kampuni yangu inahusika na kutrain. Thank you. I appreciate it. I appreciate it. Thank you so much. Huduma nayotoa ni kutrain corporates, masuala ya stress management, leadership, customer service, lakini upande mkubwa nilio focus mimi sio kwenye masuala ya mauzo kwa sababu sio mtu wa business. Mimi ni well-being ya yule mtu anayetoa huduma. Nikiamini John akiwa smart kichwani, stress imekaa sawa, emotion iko vizuri, atafanya zaidi. So mimi nafanya hapo, ndio maana jina naitwa The Better You. Be the better version of yourself. Naomba makofi kidogo samahani, kama mtokea. Okay? Siku moja kuna sehemu nimeenda kwa client yangu mmoja, ilinigusa kidogo ile kitu. Nimepata nafasi kutrain kwa wale watu. Kuna mtu akaenda pale akaomba kutrain pia na yeye. Akaulizwa, si umeona juzi fulani katutrain watu wetu? Akasema ndio nimeona, lakini labda na training nyingine, achana naye huyo, nipe mimi nafasi hiyo. Yule mtu akaniambia mimi, bwana, huyu mtu amekuja kwangu anaomba apewe nafasi yeye, alafu wewe usipewe nafasi. Akaulizwa yule mtu, una comment nini kuhusu huyo brother? Yule akasema he is very good, very good, excellent person, but he is not serious. Hajaamua kuchukua business serious. Nikasema asante. Sasa I show you how I do this serious. And that person ni my fan, by the way, just a fan. Sometimes business inakuwa zinauma kwa sababu unasaidia watu, baadaye they turns into enemies. Don't give up. Follow your dream and move on. Sawa. Sasa lengo langu, mada yangu ya malengo, achana na hizo stories za mwanzo. Hapa ndipo napomalizia mada, which is very important. Lengo lazima liwe na upande wa kwanza wa what do you need. Lazima useme nini nataka. Ubongo wako upande wa kulia unahusika na masuala ya logic, ushughulishe kutaka useme nataka kitu gani nifanye. Na hicho kitu lazima kiwe specific. Umetarget huduma fulani. Ukisema what kitu hicho, lazima useme lini unakianza. La pili hilo. La tatu lazima useme kitatimia lini. Alafu lazima uandike chini na lazima ubandike sehemu ili kila siku unapolala, unapoamka unakiona. Usipokiona kila siku, kila wakati, akili na kawaida kuwaza na vitu vingi na una lose focus. Are we together? Na kile cha kusema kama ni kitu fulani unakitaka, upande wa pili wa ubongo wako, upande wa emotions, lazima ufungamanishe kwa swali la why. Umesema nataka nifanye biashara fulani, jiulize kwa nini. Usipojijibu mwenyewe swali hilo, uta quit business. Mume atakwambia uache, mke atakufanya uache, mtoto atakufanya uache, kwa sababu atakwambia tu haikufai, biashara ishakuwa ngumu, wateja hawapo. Kama hauna why kwa kila what you need, hauna why unafanya hicho kitu, hautakuwa na feelings of attachment.
Brother Kevin, I know you for sure and you know the hustle. Is it easy?